Ametupa ukombozi wa milele, ametusamehe dhambi zote, ametuosha kabisa, ametutakasa, ametufanya sisi tuwe wana wa Mungu, ametupa uzima wa milele, ametupa Roho wake, ametutakasa, ametusafisha, ametuosha. Ni deal done, si ndio eh? Bwana asifiwe. Lakini haina maana ulipookoka ulikuwa kiroho. Ni kweli? Kwa ukuaji wa kiroho ni kazi endelevu, lakini huanzi kuanza kukua kiroho kabla hujawa mtu wa rohoni. Maana yake huanzi kuanza kukua kiroho kabla hujaingia kwenye hiyo familia ya kiroho. You first become, then you grow. Unazaliwa katika familia ya Mungu, then unakuwa. Sasa ukizaliwa katika familia ya Mungu haina maana automatically umekuwa. Unaamini, unaokolewa, unaingizwa katika familia ya Mungu, settled forever. Hauwezi kuondoka kwenye hiyo familia kwa sababu ni kazi ya milele, ni uzima wa milele umepokea. Sawa sawa, imesettle kabisa. Lakini haina maana uinjilisti hautakugharimu. Eh? Billy Graham aliwahi kusema salvation costs us nothing, but evangelism, discipleship costs us everything. Huwezi kulipa gharama yoyote ili ukombolewe, unapokea tu. Ila ukishakombolewa na kuingia katika familia ya Mungu kuna gharama nyingi za kulipa. Iko sawa? Wangapi wanajua kuomba sio kazi rahisi? Ina gharama. Eh? Kuamka saa 11 kila siku ina gharama. Au ni rahisi? Wangapi wanajisikiaga asubuhi, I feel good. Mwili unasema I feel good, you know. Ayayaya. Saa 11 itafika saa ngapi? Mwili unakuamsha, amka. Ndio ikifika hiyo saa 11 usingizi mzito unakuja. Alarm inapiga, ndrrrr, watamani ukaipiga hiyo simu au hiyo nini ya bed. Wewe kwa nini tulia? Lakini you wake up, mwili unakuambia mwanangu nataka kulala, unaambia baki mwenyewe, mimi naondoka, unakufuata. It costs. Umeona eh? Lakini wewe kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu ambaye uko tayari kuomba is easy. Kwa sababu sio kwamba ni rahisi, kwamba ni cheap, ni kwa sababu ilimgharimu mtu mwingine, Yesu Kristo. Si ndio? Si ndio? Lakini kufanya uinjilisti sio rahisi. Kusimama mbele ya mtu na kuanza kumwambia habari za ukombozi. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ijapokuwa ni kwa ajili yake, yet inaweza kuwa ngumu kusema. Ndio maana tunaomba kwa ajili ya ujasiri. Kwa kazi endelevu ina cost. Iko sawa eh? Shida ya legalism inafanya hivi, inafanya kazi endelevu ilipie kazi kamilifu. Sio kama umeelewa. Inafanya kazi endelevu ilipie kazi kamilifu. Yaani unafanya uinjilisti ili uende mbinguni. Nimesema kijinga lakini. Unaomba ili usikataliwe mbinguni. Umeona eh? Hawa wanaitwa nini? Legalism. Kazi endelevu ni inspiration, ni motive tunayopokea kwenye kazi kamilifu. Hatufanyi kazi endelevu ya Yesu Kristo ndani yetu kwa ajili ya kupata kazi kamilifu. Kazi inaitwa kamilifu kwa sababu Yesu alikuja, aliteswa, alikufa na akafufuka. Alikufa akiwa amebeba dhambi zangu, akafufuka akiwa amebeba haki yangu. Kwa hiyo mimi sio mtumwa wa dhambi tena kwa sababu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Hati ya mashtaka imegongomewa msalabani kwa ajili yangu. Hiyo ni deal done, case closed, settled forever. Sinaeleweka? Lakini legalism inakuambia hivi, toa zaka.
Usije ukakosa mbingu. Mtu mmoja juzi, rafiki yetu anayetufuatilia, aliambiwa kipimo cha kanisa la kwenda, akapewa 1, 2, 3, 4, 5. Namba 4, nitatoa namba 4 tu, zingine nitawaachia. Sitawaambia leo. Namba 4 akaambiwa ukienda kanisa ambalo hawasisitizi zaka. Akasema kimbia, bora uvunjike miguu, nasoma kama ilivyoandikwa, kuliko kubaki katika kanisa hilo, kwa sababu hapo ni jehanamu moja kwa moja. Sema mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Hii nzito hii. Can you imagine? Ni jehanamu moja kwa moja, kisha hujamuonga Mungu, hujatoa hela. Kwa Yesu alifanya kazi gani? Aliuza sura. Kafa kizembe. Sasa kama kumbe fungu la 10 inatosha kuepusha jehanamu, basi mwanangu tuna watoto kikumi, twende mbinguni. Haleluya. Ukishatoa tunasema mimi ni raia wa mbinguni, anashatoa. Jamani, kutoa ni jambo zuri, si ndio? Lakini hiyo ni kazi endelevu. Actually ni ukuaji wetu wa kiroho. The more we grow, the more we give, si ndio? Lakini sio ili twende mbinguni, no, ni kwa sababu ni raia wa mbinguni. Sio tuwe wana wa Mungu, no, ni kwa sababu ni wana wa Mungu, tunapenda kazi ya baba yetu. Umeona ilivyopangwa eh? Ukipanga vibaya unakuwa mtu wa sheria, unakuwa legalistic. Kwa hiyo wote tunaweza tukawa tunahubiri kutoa, lakini mmoja akahubiri vizuri, mwingine akahubiri vibaya. Eh? Haleluya. Haleluya. Kwa sasa wengine extremist. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo ukianza na kazi endelevu, kutoa, kuomba, kuimba, kufanya uinjilisti, kufanya wanafunzi, mambo mengine, mwenendo unaofaa, mwenendo wa amini. Hayo mambo yote mazuri ni mazuri kweli, lakini yakianza kutumika kama sababu ya kukupa kazi kamilifu inaitwa nini? Legalism. Hiyo na yenyewe inaitwa nini? Extremism. Umeenda mbali, umeruka nini? Mstari. Umeruka nini? Mstari. Kwa hapo unaitwa nini? An anti-Christ. Pinga Kristo. Maana yake unapinga kazi kamilifu. Umekataa alichokifanya, unatengeneza alichokifanya. Yaani unaambiwa hii umepewa bure, mkate uko mezani kula, unasema naenda kuanzia bakery. Halmashauri ya kichwa itakuwa na shida. Kwa kazi kamilifu ni kazi iliyoisha, deal done, case closed. Haleluya. Haleluya. Kwa extremisti wanachosukuma ni do to get. We have so we do. Ni sawa na kusema hivi, mimi nafagia nyumbani kwa mama yangu ili niwe mtoto wake. Ina sound eh? Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wake unafagia. Kwa sababu hutaki kumkwaza mama yako. Just simple like that. Actually mama yako anategemea akuone, unaona unafanya usafi, unaosha vyombo, unapika na vitu kama hivyo, unamsaidia kazi. Ni family thing, si ndio eh? Hufanyi ili uwe mwanafamilia. Why do in the gospel? No, that's not actually the gospel. It's another gospel. It is hetero. Kwa nini kwenye ikifika swala la matendo, swala la mwenendo, swala la utoaji, swala la haya mambo mengine, uinjilisti na wanafunzi, tunapofanya tunawaambia watu do to be. Fanya ili uwe. Wewe ni mwana wa Mungu, unafanya kazi ambayo ni kazi ya familia yenu. Kuhubiri injili ni kazi ya familia yetu. It costs us energy. Kufanya wanafunzi ni kazi ya familia yetu. It costs us energy. Why? Kwa sababu tunataka wengi wakue katika familia hii, wengi waje katika familia hii. Is that okay? Hallelujah. Watu wampokee Yesu, waamini kazi kamilifu aliyoifanya.
Kwa hiyo ni level moja nini? Extremists. Kiswahili cha extremist nini? Wale waliopitiliza. Hiyo ni aina mojawapo ya mpitilizo. Sorry for my Swahili. Nitauliza extremism ni nini? Extreme. Hata Tigo wamekosa wakaita extreme. Hivyo hivyo. Tumeelewana mpaka hapo? Okay. Another. Sasa ni upande sasa wanaojua kazi kamilifu. Na wao wameenda extreme. Yesu alimaliza yote pale msalabani. Yote yapi? Sababu Yesu hakuomba maombi Yesu hakumaliza na kuomba kwako msalabani. Kwamba Yesu alimaliza kwa hatuna ya kuomba. Wengine wanasemaga hivi ni kushukuru tu. Kwa hiyo kushukuruje? Baba asante kwa sababu ya kazi kamilifu. Imeisha hiyo. Okay. Tunataka tukahubiri injili. Baba asante kwa sababu injili imeshahubiriwa. Na sometimes nilikutana na baadhi hata kwenye groups kwa napata shida sana. Kila mara unaposisitiza maombi wanaona kama wewe ni legalistic. Wewe niwaambie, maombi sio kazi kamilifu. Ni kazi endelevu. Ndio maana kwenye nyaraka mitume walisisitiza sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiambiwa omba wasema Yesu ulimaliza yote. Hata nitaomba nini sasa? We. Can you imagine? Tayari hiyo haiwezi kuitwa sound doctrine. Ina shida. Kwa kuna namna watu wengine walipofundishwa, kwa mfano wengine walipofundishwa utoaji kwa moyo wa kupenda wakaacha kutoa kabisa. Haleluya. Kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Nisipotoa sihukumiwi, kwa hiyo sitoi. Hiyo na yenyewe ni bangi. Hiyo cha Arusha mwanangu, kama sio cha Malawi. Haleluya. Ni real kabisa yani. Mtu mmoja zamani wakati naanza kuhubiri, watu walianza kunipa tabu kwa sababu wamesikia tunahubiri neno, wakasikia tu charis, neema. Huyo anapotea. Wakanitumia clip nani, message moja ndefu ya mtu anaitetea neema. Anaiteteaje? Mtu alikuwa anawaambia watu kabla hawajaoana wasifanye ngono. Nimesema vibaya, ashakumsi matusi. Wasikutane kimwili. Hapo ndo inaonekana iko imetumia tafsida. Wasikutane kimwili. Wasizini, wasifanye uasherati. Mtachagua mmoja kati ya uasherati na uzinzi. Sawa? Kwa umeshaelewa ninachomaanisha eh? Okay. Akasema no, huwezi kutupa sheria namna hiyo. Hatuko chini ya sheria. Sheria gani anazungumzia huyu ndugu? Kwa hiyo na sheria ya jamhuri haiko chini yake pia. Kwa hiyo maana yake nini? Ukimpenda piga mwanawani. Maana hauko chini ya nini? Sheria. Ukiona kiu ya pombe kata, hauko chini ya sheria. Ukitaka kuoa wanawake watatu, whatever the case, uwezo wako wa kulea, kuhudumia, hauko chini ya sheria. Ndugu zangu, sisemi watu walio kwenye mbingu ya saba wana miguu miwili kama wewe, wanasuka nywele kama wewe, na wako Dar es Salaam. Sijasema mbali, nikisema wako nje ya Tanzania wanaweza wakawaelewa. Bongo land hii, na wanaitwa wahubiri wa Injili. That's not sound doctrine. Kuna kitu kimemisi mahali, si ndio? Kuna kitu kimemisi nini? Mahali. Sio injili hiyo. Sio injili kabisa. Kwa hiyo lazima tuwe aware na kazi endelevu.
Nimeshakutajia baadhi. Mojawapo ni nini? Maombi. Kama mitume wamesisitiza, wewe ni nani usisitize? Who are you? Paulo kila waraka ameandika maombi, kila waraka. Tena ameandika maombi yake na akaomba maombi yao. Maana yake huyu mtumishi alikuwa wa ajabu. Unajua watumishi wengi huwa hawaombewi bongo kwenye makanisa mengi. Lakini Paulo anaomba kwa ajili ya watakatifu na anawaambia watakatifu niombeeni. Sasa mimi ni apostle, wewe utaniombea nini? Tulia nikuombee, mimi ndo na mafuta. Wengine wana nini? Wana matope. Haleluya. Si kama unaelewa eh? Anasisitiza everywhere. Kama kwenye Waefeso unaona 1, 2 anasisitiza asili yao. Lakini unaona huku mbele ana deal na mwenendo wao pia, kutokana na asili yao aliyoanza nayo. Sasa wengi hawataki Waefeso 5. Mwibaji asibe tena 4. Hawataki hizo. Sema extremism. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Actually, ukishaelewa extremism, inabidi hata uwe makini na maneno unayosema. Kama Biblia haisemi hivyo, don't speak them. Kwa mfano, tumeokolewa bure, si kweli eh? Sio kwa matendo yetu, si ndio eh? Maandiko si yanasema hivyo? Lakini ukisema tumeokolewa bure, haijalishi utafanya nini. Inajalisha. Sababu maandiko yanasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika. Okay. Kwa haijalishi unazini, ni sawa. Inajalisha eh? Okay. Je, ni kweli wewe kuokolewa unategemea matendo yako? Okay, lakini asiyeamini akisikia statement hiyo, haijalishi unafanya nini, maana yake anawazaje? Kwa hiyo kumbe nikifanya chochote haina shida. Kwa hiyo anaona tiketi tayari. Airport. Kituo namba 1 kuzini. Kituo namba 2 kuiba. Si haijalishi. Kwa usiseme tofauti na walivyosema mitume. Walikuwa makini kwenye statement. Kwa hiyo the doctrine is salvation yetu haikutokana na matendo yetu. Lakini hajasema kwa hiyo haijalishi unafanya nini, hawajasema. Kwenye maelekezo yao wamezungumza umuhimu wa matendo mema. Sawa eh? Sawa eh? Iko sawa? Umeona eh? Umeona ilivyo muhimu kuwa makini na maneno eh? Ni muhimu kuwa makini na maneno. Inasaidia sana. Maana wengine wanaweza wakawa na kuamini wakaelewa hiyo. Na wakaelewa vizuri wakaletea matokeo. Unasema ndugu yangu sikumaanisha hivyo. Lakini ulisema hivyo. Sometime ukisema statement ambayo iko contradictory, bora utafute muda wa kuelezea. Kama una muda wa kuelezea usiseme. Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa kazi endelevu ndio kitu ambacho tunakifanya kila siku baada ya kuwa tumeamini. Ni kazi endelevu. Hatufanyi ili tupokee ile. Tunafanya kwa sababu tumepokea ile. We are not doing good so that we become children of God. We are children of God. That's why we do like our Father. Ni mwenendo wetu. Haleluya. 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 Hasema, unajua Bwana, kazi ya Mungu, wokovu ni kazi ya Mungu. Mwanadamu hajahusika na chochote. Kwa sio kazi ya mchungaji, lakini ulihubiriwa na mchungaji. Sasa taratibu. Usiende haraka. Sio kazi ya mchungaji. Kwa hiyo I don't really care. You have to care. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiza wimbo mmoja juzi kwenye Trace Gospel. Nikasema jamani, tuache kwanza.
Haleluya. Na umeimbwa vizuri, watu wameimba, melody inasomeka, yani ukisikia unashandarize. Mpaka unasikia tango pori moja linapita pa, unasema oya, hii shandarization stop. Tawaambia, lakini sio leo. Haleluya. Lakini kwa kweli muwe makini na kusikiliza nyimbo na hizo nyimbo za Injili, maana nyingine sio za Injili kabisa. They are not the gospel, they are just gossiping. Men are gossiping, not preaching the gospel. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa tunaangalia nini? Namna ya kuwahudumia wahudumu wa kanisa la mahali. Tuangalia maandiko kadhaa. Biblia imebeba nini kama mnakumbuka? Biblia ni kitabu ambacho kina ujumbe mmoja. Tunakumbuka eh? Ujumbe huo ni nani? Kristo. Yohana 5 mstari 39 hadi 40. Yohana 5:39 40. Naomba tusome kwa haraka twende. Biblia ni kitabu chenye ujumbe mmoja ambao unaitwa Kristo. Tutachambua hatua kwa hatua. Yohana 5:39 hadi 40.
Yohana 5:39 hadi 40.
Ehe. Ehe.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yesu anawaaccuse Wayahudi ya kwamba ni wazuri kwenye kuchunguza maandiko. Shida yao, namna yao kuchunguza maandiko ilikuwa mbovu. Kwa hiyo maandiko yenyewe subject yake sio uzima wa milele separate, ni uzima wa milele ndani ya Yesu. Kwa hiyo maandiko hayo yanamshuhudia mtu anaitwa Yesu. Kwa Wayahudi ukiwatajia neno maandiko ni vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka nini? Malaki. Ndio vitabu ambavyo vilikuwepo wakati Yesu anaongea nao. Kwa anasema maandiko hayo yananishuhudia mimi. Anasema wala mnasoma haya maandiko ila hamji kwangu. Kwa hiyo maandiko ni kama vile mkono au kidole kinachoelekeza about a personality called Jesus. Kwa nini huyu mtu? Kwa sababu ndani yake ndimo kuna uzima. Haleluya. Kwa kutafuta uzima nje ya Yesu ni kupotea mazima. Vina na mizani vinakaa. Kutafuta uzima nje ya Yesu ni kupotea mazima. To find eternal life, you gotta find Jesus. If you don't get Jesus, you are not having eternal life, no matter how many scripture you read. Nimesema reading is not good. But how you read it, subject matter, unatafuta nini? Ni mambo yanayohusiana na nani? Kristo. Mstari 45 unasemaje?
Mstari 45.
Ehe.
Msidhani kwamba mimi nawashtaki kwa Baba.
Ehe.
Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ehe. Ehe. Aha. Kwa Wayahudi walikuwa wanasoma vitabu vya Musa. They trust too much of Moses. Lakini anasema Musa atashtaki. Ah. Kwa Musa kama mshikaji wetu atatushtakije? Kwa kuna namna kumwamini Musa kunaweza kuletea mashtaka kama usipomwamini inapotakiwa. Ina maana Musa aliandika mashtaka pia. Mashtaka gani? Ehe.
Mstari wa 46.
Ehe.
Kwa maana kama mngemwamini Musa, mngeniamini mimi,
Kama mngemwamini Musa, mngeniamini mimi, sawa.
kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa hiyo Musa aliandika habari za Yesu. Sawa. Ina maana kama kweli unamwamini Musa, maana yake you trust the writings of Moses. You must be a believer in Christ. Kwa Musa aliandika habari za Kristo. Yesu anasema kama mngemwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu Musa aliandika habari zangu. Kwa unaposoma Mwanzo, jicho lako natakiwa liwe limejaa nini? Christ. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko mpaka hapo eh? Ehe. Aende 47 anasemaje?
Mstari wa 47. Lakini msipoyaamini maandiko yake
Sikiliza. Msipoyaamini maandiko ya nani?
Musa, mtayaamini wapi maneno yangu?
Musa. Ehe. Ina maana imani aliyoandika Musa ni sawa na imani aliyozungumza Yesu. Kwa So the writing of Moses equals to the words of Jesus. No differences. Sawa? Sawa. Kwa Musa ameandika habari za nani? Za Yesu. Najua tushachambua huko nyuma namna unavyoweza kuona habari za Yesu kutoka kwenye Musa. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Akaanza Kutoka Musa. Akaanza Kutoka Musa. Actually wiki ijayo inabidi to print zaidi Ukombozi Reloaded, sababu watu wengi zaidi wanazihitaji. Sasa angalia, kwa Musa aliandika habari za Kristo. Kwa hiyo kumkataa Musa ni kumkataa Kristo, au kumkataa Kristo ni kukataa maandiko ya Musa. Sawa eh? Maandiko ya Musa ni yapi? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vingapi? Kwa hivyo vitabu ni nini? Vimebeba ujumbe gani? Kristo. Twende taratibu. Lakini Kristo yupi au aliyefanya nini? Luka 24. Kwa Musa aliandika juu ya Kristo. Luka 24 mstari 25 na 27.
Luka 24, 25 mpaka 27. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito wa kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Sawa. Okay. Yesu hapa alikuwa anaongea na watu wawili, Kleopa na ndugu yake. Wengine wanasemaga alikuwa mke wake. Wana historia sasa. Lakini sisi tumeambiwa Kleopa na ndugu yake, si ndio? Na mtu mwingine. Kwenye maongezi haya walikuwa wanashangaa Yesu amefufuka. Kitu ambacho Yesu aliwakemea kwa sababu aliwahi kuwafundisha kwamba nitakufa na kufufuka siku ya tatu. Lakini wanasema jamani, wale wadada walioenda wametushtusha wakina Mariamu, maana walipoenda hawakukuta mwili. Tena malaika aliyotokea akasema, kwa nini mtafuta aliye hai katikati ya wafu? Akasema habari hiyo ilitushtua. Kama kweli uliamini, itakiwa kushtue. Kama Yesu alikufa na kufufuka na alihubiri hivyo, if you believed him, maana yake ungesema wow, deal done. Matokeo yake nini? Akashangaa. Yesu akamwambia, mnaongea nini? Akasema, wewe mgeni hapa Yerusalemu, hujui habari za mtu huyo ambaye walimuua, sio na nini? Tulitegemea awe nani? Akaendelea na story. Yesu akasema, enyi msiofahamu. Kiswahili kimelegeza. Kiingereza kinasema, oh ye fool, foolish. Foolish. Foolish maana yake nini? You are not just ignorant. You are mpumbavu. Hey. Pumbavu maana yake wewe umeambiwa na mbali na kuambiwa hauchukui. Unaangalia kingine. Wewe ni mpu wao wale wawili, si wenyewe. Haleluya. Anaita wapumbavu. Unajua kuna Wakristo leo ukiita wapumbavu watakung'oa mbavu. Lakini upumbavu sio tusi. Ni uhalisia, si ndio? Ni uhalisia wa mtu Y au mtu X. Kiswahili kinalegeza vitu vingi. Enyi wa Galatia msio na akili, nani aliyewaloga? Soma Kiingereza. O ye foolish Galatians. So, ona, tumia tafsida. Tafsida yake ni hiyo. Call a spade a spade and a spoon a spoon. Don't call a spade a big spoon. Usiite kijiko kikubwa. Haleluya. Kwa unaona anaambia enyi msiofahamu na kuamini yote ambayo Musa aliandika, manabii waliandika. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akamwambia mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa kama Musa aliandika habari za Kristo, aliandika habari za Kristo katika kufa na kufufuka.
na kuingia katika utukufu wake. Sawa? Si ni sawa? Si tumeongezewa point sasa eh? Hakuandika tu habari za Kristo zozote, aliandika Kristo ambaye atateswa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Kwa tumeongezea point namba 2. 1, Moses wrote about Jesus. Second, about his death and resurrection. Sawa? Mstari wa 44 unasemaje? Luka 24:44 mstari mpaka 47.
Mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Kisha akawaambia, kali pamoja nanyi. Ngoja kwanza. Kwa hiyo Torati ya Musa, ameongeza Zaburi eh? Torati ya Musa ni vitabu vitano vya Musa. Torati ya Musa, manabii na Zaburi zina ujumbe. Ujumbe gani? Ambao aliandikiwa Kristo. Kwenye 25 tumeshajua ni imempasa kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kwa kama inatimizwa maana yake ilikuwa ahadi. Kwa Musa aliandika habari ahadi iliyotimia katika Kristo. Sawa. Manabii waliandika ahadi hiyo hiyo. Mwandishi wa Zaburi au mashairi yaliyoko Zaburi na yenyewe anazungumza ahadi hiyo hiyo. Ni sawa? Ni sawa? Ehe. Mstari wa 20 na ngapi? 40 na ngapi? 45.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Maandiko gani? Mwanzo mpaka Malaki. Waelewe ya kwamba ujumbe ulioko pale ni ahadi iliyokuja kutimia katika Kristo. Ahadi gani? 46.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa Unaona anachorudia eh? Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Umeona? Huo ndio ujumbe ulioko wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Kwa hiyo ni habari za Kristo. Kristo gani? Atakayekufa na kufufuka. Yesu anasema yametimia kwa sababu yameampata hayo. Alafu akasema hivi, na mataifa yote kwa jina lake. Jina lake maana yake nini? Reputation. The name of Jesus is not spelling. Eh? Jina la Yesu sio herufi. Wangapi wanajua we have so many Jesuses in the world right now? Unajua Yesu wangapi leo? Mimi nawajua watatu. Wewe unajua wangapi? Wawili. Eh, unajua wawili? Actually Brazil wako, akina Yesu wako wengi sana Brazil. Kwa wako wengi. Na Hispania wakina Jesus wako, yeah, Jesus wako wengi sana sana Hispania. Kwa hiyo wanaposema kwa jina la Yesu kwenye ibada na Yesu yupo. Lazima uelewe maana ya jina sasa hapo. Kwa jina la Yesu na Yesu yuko ibadani. Na Yesu anaweza akaja na pepo ibadani. Ukamwombea. Pepo toka. Unaitwa nani? Yesu. Timu ya Yanga ina Jesus. Haitwa Jesus Moloko. Ni Moloko Moloko. Mloko. Moloko. Sio Moroko, Moloko. Jesus Moloko. Simba watafute Yuda. Sina shida na Simba ndugu zangu, maana Samu aniangalia. Sasa ili muwe wapinzani huko akiwepo Yesu, nyie mchukue Yuda. Yo kucheza uwanjani mmoja msaliti mwingine. Sasa anachukua pale Jesus, Jesus taking the ball, Jesus taking the ball. Alafu Jesus anapigwa kanzu. Manchester City wana mwingine pia anaitwa Gabriel Jesus. Tena huyu ana majina ya kibiblia zaidi. Bora Moloko. Gabriel malaika. Jesus ay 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 ay. Lakini tunaposema kwa jina la Yesu, kweli tunamrifaa yule wa Manchester City au wa Yanga? Kwa the name is beyond spelling. Ndio maana akisema acha kulichafua jina langu, haina maana unaandika jina langu mahali unakanyaga.
No. The name is a brand. Kwenye business wangesema brand. Brand. Ukitaja what comes in the mind. Si ndio eh? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sam, simama. Samson basi. Tuna Samson mmoja tu hapa. Mwana mwingine hajui kama anaitwa Samson. Okay. Nikisema hapa, tunaona huyu hajasimama, alikuwa anawaza kama sio Samuel. Nikisema hapa Samson, utawazaje? Yupi? Sawa? Eh? Anayesoma DIT abaki. Tayari kuna mambo yameanza kuwatenganisha. Si ndio? Au Samson shabiki wa Simba. Tayari shabiki ndakindaki. Tayari kuna utenganifu unatokea. Kwa hiyo huyu akisema amechafua jina langu na huyu akisema amechafua jina langu, bila shaka uchafuzi huu ni tofauti. Si ndio? Kwa mfano nikamwambia huyu, wewe haujui Simba kabisa, yani wewe Simba hujui, yani ile wewe kwani Simba? Mnaambia mbatizwe mbadilishe majina, haiwezekani wote Simba. Kwa hiyo unaona sasa the name inabeba identity ya mtu. Si ndio? Inabeba accomplishment. Unabeba ufahamu wake, unabeba mamlaka yake, unabeba kila kitu kinachomhusu. Unaweza kukaa. Kwa the name is not just spelling. Hallelujah. Hallelujah. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Ndio maana unaenda ikaenda sehemu ukataja jina la mtu, ukataja uhusiano wake, treatment yako ikabadilika. Kweli si kweli? Eh? Hivi kwa mfano watu labda askari wanaogopa uongozi. Kuna askari polisi wanaogopa uongozi wa nchi. Kuna level wanaogopa. Wakanikamata, wanahisi mimi ni mwizi. Sawa eh? Kamata mwizi. Na wao wakanikamata, wakaja kwenye gari, wakachukua wallet yangu, wakapekua. Pum, picha ya kwanza niko na Kikwete. Ya pili niko na Magufuli. Ya tatu niko na Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna namna fulani wanarudi nyuma. Kweli sio kweli? Kwanza wanaambiwa kaiba nini? Kaiba ndala. Watakubali. Inawezekana kweli nimeiba, ila kuna reputation fulani kwa sababu niko na picha nao. Hivi unajua kwa nini watu wengi wanapenda kupiga picha na baadhi ya watu? Alafu yule mwenye reputation yake aposti. Yule anataka recognition anaposti faster. Nilikuwa na mheshimiwa leo. Na mheshimiwa hata hajui kama umeposti. Hajui, alikuwa anatafuta kumbukumbu. Wakicheki picha ya kwanza umepost na rais, umepost na waziri mkuu, umepost na waziri wa fedha, umepost na nani tena? Na mkuu wa majeshi. Akaona pi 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 pi. Kuna watu hata kwenye mitandao ataki yao inapungua. Huyu kukutana na hao kama sio usalama wa taifa ndo anaendaga huko. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa eh? Ndio maana kuna watu wengine tuliendaga sehemu na mke wangu tukawa tunanyimwa hata pa kupaki. Yaani parking, yaani mtu amewekewa watu wengine. Akaja mtu mmoja akawa anatusalimia. Ile tu kuona parking kapatikana immediately. Kwa parking sio kwamba haikuwepo. Ya kwetu ndio haikuwepo. Haleluya. Lakini hiyo ni mbaya, sio heshima nzuri hiyo.
Ukiwa unaheshimu watu namna hiyo utakuwa unaumwa. You have a wrong character. Unajua kuna watu wengine wanaheshimu watu baada ya kugundua CV zao. Una heshima. Eh? Unatakiwa uheshimu watu kwa sababu wewe ni tabia yako kuheshimu. You honor because it is your character. Hallelujah. Ukishagundua mafaili ya mtu ndo humheshimu tena. Kumbe kama mimi tu. Kwani wewe mwenyewe hujiheshimu? Kama mtu akiwa kama wewe huwezi kumheshimu, maana yake wewe mwenyewe kwa sababu umegundua ni kama wewe na wewe mwenyewe kumbe hujiheshimu, ndio maana humheshimu anayefanana na wewe. Kumbe ni raia tu kama mimi. Jiheshimu mwanangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa jina lake sasa what nini kinachomtafutia Yesu, Jesus Moloko, Jesus Christ na Gabriel? Kinachotofautisha nini? Hakuna Yesu hajui kuchenga mpira. Kwanza hao wote ni wachezaji. Wataje. Lakini what come to Jesus, he's not the best football player. He's a savior. Si ndio? Yeye kazi yake alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio jina lake. Huyo ndio Yesu ambaye alikufa na kufufuka na anaishi milele. Lakini Gabriel Jesus can die na asiwepo tena. Hasa kama hajaamini anakuwa amepotea milele. Haleluya. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa jina lake unawaza nini? Katika kazi kamilifu aliyofanya, kufa na kufufuka. Ukihubiri hiyo kazi, watu wanapokea nini? Toba na ondoleo la dhambi. Ile nas unajua maana yake ni kai, sio de. Kwa hiyo sio kiunganishi, ni kiunganishi kielezi. Iko imekaa vizuri. Ni kwamba inaelezea toba, ni kugeuka, ndio maana ya toba pale, ni kugeuka ili upokee, kumgeukia ili upokee ondoleo la dhambi. Umeona eh? Kwa tumeona ya kwamba maandiko yanamzungumzia Kristo. Kristo gani? Aliyekufa na kufufuka. Walikuwa wanatabiri na ilitimia kwa kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwake, kwa identity yake, kwa mamlaka hiyo kazi yake, watu wanahubiriwa mgeuko wa kumgeukia yeye wapokee ondoleo la dhambi. Ndio tunaita imani. Wanaamini alafu anapokea ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tumeona mambo yafuatayo. Moja, tumeona maandiko yanazungumza Kristo, si ndio eh? Pili, yanazungumza Kristo aliyekufa na kufufuka, si ndio? Tatu, yanaeleza matokeo ya kazi hiyo ambayo ni nini? Ondoleo la dhambi. That's just one way of saying it. Si ndio eh? Ndio maana kwenye Warumi 10 anazungumza habari za kazi hiyo kuanzia 5 mpaka 13, iko wazi. Naweza ukapata muda wa kusoma pia. Pale anaeleza ya kwamba yeye anayeamini katika kufa na kufufuka kwake anapokea nini? Anaokoka au anaokolewa. Warumi 10, sawa eh? Haleluya. 5 hadi 13. Kwa maana kwa kinywa mtu ukiri na kupewa wokovu, kwa moyo mtu huamini na kupewa nini? Haki. Anaamini nini? Ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka. Huyo anayeamini hivyo anapokea wokovu. Kwenye Luka 24 inaitwa nini? Ondoleo la dhambi. Wokovu ni ondoleo la dhambi, ni kweli, si ndio? Kwa nini? Yesu alipokuja, malaika anatambulisha job description yake. Mathayo 1:21. Unaweza ukaandika hiyo hata kama unaijua. Mathayo 1:21 anasema naye mtamuita jina lake nani? Mtamuita jina lake nani? Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa wokovu ni wokovu kutokana na nini? Na dhambi. Humhitaji Yesu ili kuokolewa kwenye umaskini. Wala sijasema hawezi kusaidia. Maana unaweza ukanukuu mengine. Haleluya. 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 Ina maana inawezekana mtu kutoka kwenye umaskini bila Yesu. Kwa sio special duty of Christ. Si ndio? Eh? Is that true? Kwa mtu anaweza akatoka kwenye umaskini bila Yesu. Kama ambavyo mtu anaweza akapona ugonjwa bila Yesu. Is that possible? Mtu asiyemwamini Yesu anaweza kupona?
Tumeelewana eh? Tumeelewana? Kwa job description ya Yesu ni nini? Kuwaokoa watu kutoka wapi? Kwenye dhambi. Kwa kama amekufa kwa sababu hiyo na kufufuka na ni kazi kamilifu, ina maana amemaliza. Ina maana wokovu kutokana na dhambi za watu unapatikana, maana Yesu amemaliza kazi yake. Okay. Je, watu wote duniani wameokoka? Kwa nini hawajaokoka? Hawaamini. Hawajaamini maana yake nini? Hawajapokea. Kitendo cha mimi kumiliki kiwanda cha chakula haina maana automatically nyumbani kwangu atashiba. Au ndivyo inavyokuwa? Eh? Unaweza kufa na njaa wakati chakula kiko mezani. Ndio. Is that possible? Zamani watu walikuwa wanawatania Wapare jamani. Sijui kama siku hizi wanataniwa tena. Ya kwamba Mpare kafa na njaa na 200,000 iko mfukoni. Sijui kama ni kweli. Ila kama ni kweli Wapare watanisaidia. Eti ni kweli? Mnataniwa tu na samaki, unakula na samaki kwa picha. Hiyo inaitwa utani wa jadi, si ndio eh? Kwa hiyo nimesema utani wa jadi eh? Usinikoti vibaya. Kwa hiyo it is possible to die of hunger when the food is available. Ni rahisi, inawezekana eh? Kwa nini? Usipochukua kile chakula ukala. Sasa kuna statement huwa tunatumia ambayo pia na yenyewe ni extreme. Kwa mfano anasema Yesu ameondoa dhambi ulimwenguni. Hiyo umeenda mbali eh? Dhambi ya nani imeondolewa? Ya aliyeamini, si ndio? Asiyeamini dhambi yake, si ndio? Kwa sababu hajapo. Kwa usiseme kwa haraka, jamani Yesu ameondoa dhambi. Kwenye kuondoa dhambi ni particular ndani ya mwamini, sio dunia yote. He removed in the believer. Amepokea face sio mwamini. Kwa sababu ukimwambia mtu Yesu ameondoa dhambi kwamba haiko ulimwenguni, atakwambia sasa kwa nini kuna msamaha wa dhambi? Anasamehe dhambi gani kama hazipo? Umeelewa eh? Lakini pia hata definition ya dhambi lazima iwe clear. Kwa sababu definition ya dhambi is not universal. Eh? Kutokuamini yenyewe ni dhambi. Si ndio? Lakini kuiba sio dhambi. Aliyeamini akiiba hajafanya dhambi. Okay. Ni dhambi ya mauti. Lakini ni dhambi, si ndio? Umeelewa sasa eh? Kwa usidefine term general. Angalia muktadha, si ndio eh? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sin can be unbelief or matendo ya mwili. Sawa eh? Sawa eh? Kwa unaangalia nini? Muktadha. Ili usiseme maneno kwa haraka. Ili usiseme maneno kwa haraka. Tulikuwa wapi jamani? Jina eh? Kwa matokeo. Kwa hiyo imeelezwa nini? Juu ya Kristo, kufa na kufufuka kwake na matokeo ya kazi hiyo. Alafu maandiko pia yanafundisha juu ya mwenendo wa waliopokea hizo habari za Yesu. Wangapi wanaelewa tawi linavyoenda? Tawi limeanzaje? Maandiko yanamzungumzia nani? Kristo. Hiyo ni block kubwa. Kama anachora. Mtu atakayechora baadaye anitumie, nitampa zawadi. Maandiko yanamzungumzia nani? Kristo. Box kubwa. Yanamzungumzia Kristo yupi? Au Yesu yupi? Aliyekufa na kufufuka. Box lingine mbele ya hilo. Kama geometry ulishindwa, utajua hapa sasa. Alafu kwenye huko kufa na kufufuka kwake ambao ndio jina lake, kuna matokeo ya hiyo kazi ambayo ni nini? We have various terms. Ondoleo la dhambi. General term tunaita kuita wokovu. Wokovu maana yake nini? Ondoleo la dhambi, kuhesabiwa haki, uzima wa milele, kufanyika wana wa Mungu, au kukaliwa na Roho, au Naandika mpaka amniambii mengine. Kufutiwa dhambi. Tumeangalia kwenye Matendo ya Mitume zote. Kuepushwa maovu. Uzima milele tayari tushasema. Kutakaswa au kufanyika mtakatifu. Hayo ni matokeo ya nini? Kazi hiyo. Si ndio? Si ndio? Yeah. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3:15 hadi 17 anazungumza ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Andiko pale anazungumza nini? All scripture, scripture which? Old Testament. Kuwaonya watu makosa yao, reproof, correction na kuadibisha katika haki. Mtu gani anayo haki? Ni mwenye haki, si ndio eh? Kwa anaweza kaadibishwa au akaelezwa mwenendo wake katika haki, namna anavyoenenda kama mwamini au Mkristo au mtu aliyehesabiwa haki. Sawa sawa sawa. Au hekima ya kuenenda katika wokovu, si ni sawa? Maandiko hayo yanaweza kutumika kufundisha hiyo pia. Kitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki. Tuko mpaka hapo? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa na mwenendo wa amini upo. Kwa umepata, imekuwa box la ngapi hilo? La 4. Box la 5 ambao ilitakiwa iwe tawi, iwe matawi mawili. Yaani kwenye hiyo kazi kuna matawi mawili. Moja, mwenendo wa wale watakaoamini. Pili, na hasara ya wale ambao hawataamini. Umeelewa hiyo? Tumeishia na nini? Mwenendo, eh? Mwenendo kwenye imani yao, si ndio eh? Mwenendo waliohesabiwa haki, si ndio? Lakini pia inafundisha hasara ya kutokuamini. Box la 5, hasara au mashtaka ya kutokuamini. Ina maana Yohana 3:16 anasemaje? Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie bali awe na nini? Umeona mstari unaofuata anasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Ehe. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini. Kwa ni matokeo ya Injili, si ndio? So ukitumia maandiko utafunua mwenendo au faida kwa watakaopokea na hasara kwa watakaokataa. Asiyeamini hahukumiwi, aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mnakumbuka maana ya jina eh? Good. Kwa hakuamini jina hilo, hakuamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. In fact, Petro wakati anahubiri kwenye Matendo ya Mitume 3:19 hadi 26 alizungumza habari za nabii. Musa alisema hivi, Mungu atawainulieni nabii, kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 hadi 19. Mungu atainueni nabii kama mimi, msikieni yeye. Alafu akasema asiyemsikia huyo ataangamizwa. Alikuwa anazungumza habari za Yesu. Kwa nje ya Yesu kuna kuangamizwa. Kwa kukataa, kwa Musa mwenyewe aliandika asiyemkubali huyo Yesu ataangamizwa. Kwa ni matokeo, si ndio eh? Kwa kuna matokeo ya aina mbili. When you believe, you receive this benefit. If you don't believe, you receive that benefit. Consequences. Madhara. Imeshasettle sasa eh? Imeshasettle eh? Kwa tukasema mojawapo ya mwenendo ni namna ya kuenenda katika kanisa la mahali. Tukasema kwenye kanisa la mahali kuna uongozi. Tulianza na general, kuna universal church. Dunia nzima kuna waamini wengi ambao hawakutani hapa. Millions and millions of believers. Na wengine wameshafariki.
Hawako GFG, hawako Sinza wengine, hawako Tanzania wengine. Lakini wale wanaokutana mahali pamoja kama hapa naitwa kanisa la mahali, local church. Na tumeona mingi kwenye maandiko. Saini ya kwanza ni kwamba wanakuwa na uongozi. Tunakumbuka eh? They have leadership. They have leadership. Kwa kwenye huu uongozi kuna mwenendo wanaoongozwa na mwenendo wa nini wanaoongoza. Ili tufanye nini? Tuweze kuwa na matokeo kwenye Great Commission, inabidi kuwepo na order. Kuwepo na order. Kwa nini? Hatuwezi kuwa kikosi kisicho na kiongozi. We cannot become a team without a commander. Nani anasema tuelekee wapi? Haleluya. Haleluya. Hilo ni fundisho pia ambalo liko kwenye nini? Maandiko. Na tukamwangalia Musa kidogo alipozungumza habari za uongozi. In fact, Yethro alitoa maelekezo ya namna ya kutengeneza uongozi. Uongozi huo Mungu aliendorse. Tena alimwambia aina ya viongozi wa kuwatengeneza, ya kuwapa nafasi. Uongozi huo huo Paulo anakopi maneno yale yale aliyotumia Yethro, asiwe mpenda mapato ya aibu, na yeye anachukua Paulo anapomwandikia Timotheo. Askofu aweje? Shemasi aweje? Haleluya. Haleluya. Namna ya kuongoza akaweka. Kwa familia ya Mungu ina uongozi. A local church can be a family of God. Is a family of God. Familia ya Mungu ina uongozi, ina utaratibu, ina namna ya kuhudumiana. Kiongozi anahudumiaje wengine na wanaohudumiwa wanamhudumiaje kiongozi. Na nikawaambia Alhamisi, na mjitahidi msiwe mnakosa Alhamisi. Hapo ni Roho anasema kabisa. Haleluya. Na nikawaambia Alhamisi. Sasa angalia sasa kama ukuwepo na hujasikiliza maana yake unapoteza. Nikawaambia Alhamisi jambo muhimu sana. Kipimo kikubwa cha kiongozi katika kanisa la mahali ni nini? Kipimo kikubwa cha kiongozi katika kanisa la mahali ni uwezo wa kuongoza, administration. Tunaangalia amesoma nini chuoni. Tunaangalia ana harakati, ana madili, ana connection mjini. Hapana. Tunaangalia nini? Uwezo wa kufundisha. A bishop has to be able to teach. A deacon has to be able to teach. Lakini tukaangalia another character kubwa ya nini? Moyo wa kuhudumia wengine. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anaitwa nini? A deacon is a servant, a minister, mtendakazi, mhudumu. Maana yake mtu mwenye lebo ya huduma. Actually, Kigiriki ukitafuta maana hilo neno diakonos, ambayo tunapata neno diakonia, diakonos, ukiangalia kati ya maana iliyotumika ni neno ambalo linatumika kwenye hoteli, kwenye bar, waiter. Unajua kazi ya waiter? Tafsiri ya waiter sio msubiriji. It's not someone who is waiting. Someone is ready to serve. Hallelujah. Maana ukitumia tafsiri sisi, wait is waiting. Wait ni kusubiri. Waiter ni msubiriji. Someone who waits. No, no, no. Hallelujah. Kama killer is someone who kill. Eh? Na baller is someone who balls. Tunaelewana eh? Unaandika hayo? Hallelujah. Hallelujah. Kwa tukaangalia hawa watu tabia yao kubwa ni uwezo wa kuhudumia wengine kwa nguvu. Serving personality. Lebo yao kubwa ni I just want to serve the body of Christ. Kama ni kufanya uinjilisti wako committed. No excuse. Kama ni kufanya wanafunzi wako committed. No excuse.
Wanaitwa nini? Maaskofu. Watu wenye oversight juu ya watu wengine. Wanatolewa kwenye nini? Watu ambao ni wazee. Mnakumbuka maana ya wazee? Wazee maana yake nini? Sio watu wenye mvi. Sio watu wenye nywele nyeupe. Actually, unaweza ukazeeka na nywele kagoma kuwa nyeupe. Eh? Haleluya. Kwa uzee pale ni watu ambao ni matured. Mnakumbuka eh? Matured. Watu waliokomaa, watu waliojizoeza mambo ya rohoni, waliofundisha vya kutosha, waliofundishwa na kufundisha na wanapewa nafasi ya kufundisha wengine. Wanaitwa nini? Wazee. Elders. Presbyteros. Presbyteros. Hallelujah. Hallelujah. Good news, tuna mapresbyteros hapa. Tuna wazee. Hallelujah. Tuna nini? Wazee. Lakini pia tuna watoto. Watu ambao wanajitahidi kula taratibu. Hata ujasiri wa kushuhudia hawana. Lakini wanajifunza. Hallelujah. Sasa hawa wazee maandiko yanaelezaje namna ya kuwahudumia? Kwa sababu tumeona ya kwamba wanatakiwa na wenyewe wahudumu kwa nguvu, si ndio eh? Kwa the label of an elder, of a bishop, of a deacon. Kumbuka maana yetu ya bishop. Sio mtu mwenye makanisa 40. Ni mtu aliyepewa oversight kwenye kanisa la mahali. Kwa bishop anatakiwa awepo hapa. Okay. Kwa Ebeneza tunamuitaje? A bishop. Sasa hajazoea. Sijasema definition iliyoko kwenye culture ya kanisa la sasa hivi. Maana yake makusanyiko ya madini mbalimbali, madini eh? Nimekumbuka ile swali aliulizwa mwanafunzi, taja aina za madini yaliyoko Tanzania. Makristo, mapagani, Maislamu, malokole. Hayo ndo madini yanapatikana Tanzania. Na masabato. Kwa hiyo I'm not talking about the present church culture. Nazungumza maandiko. So unajua kuna lugha zinapewa mtaani eh? Au kwenye mifumo iliyopo lakini sio kimaandiko eh? Kwa huyu jamaa anaweza akawa bishop. Simama basi, mbona unaogopa? Sasa a bishop is a person who have an oversight. Kwa sababu neno bishop ni episkopos ambayo maana yake ni overseer. Overseer maana yake kama huyu jamaa anakupigia simu anakuambia naomba ripoti ya wanafunzi wako, that's to oversee. Eh? Si rahisi tu eh? Kwa sababu episkopos inatokana na neno episco. Hiyo hiyo. Kigiriki wamechukua. Mchukua ya kukopa. Unaona eh? Kwa episkopos is someone who is taking oversight. As long as kuna watu chini yake ambao he can guide, he can direct. Anaitwa nini? Bishop. Because this one is a bishop. Eh? You totally agree. Is he bishoping? Is he bishoping? Kwa sababu kazi ya mtu ndio inamueleza cheo chake, si ndio? Anafanya bishopry. Umeelewa maana yake? Kwa he's someone who is charged. Pastor Lugano ni bishop. Eh? Pastor Salome ni bishop. Eh? So what does a bishop do? Good. Not just to oversee. Kwanza kilichomfanya awe bishop ni uwezo wake wa kufundisha neno la Mungu. Kwa kama huyu jamaa anafundisha matango pori, atakiwa drop kwenye bishop. Matango anayo? Tuamue hapa hapa. Jamani, nani amelishwa matango na huyu ndugu? Jamani. Hapa GFG. Baada ya kupewa nafasi hiyo. Sio zamani alipokuwa anafundisha watu Jehanamu ya moto iwakao kwa kiberiti isiyozimika iliyotengenezwa na phosphorus, na phosphorus ni ya duniani lakini naungua na haiishi. Alafu ziwa zenyewe la kiroho. Eti ziwa la kiroho alafu una phosphorus. Can you imagine watu wanaambiwa mbinguni kuna dhahabu? Wamechimbua wapi? Alafu dhahabu ni za kimwili. Hiyo mbingu ikoje? Tulia. Sijakuvuruga. Nimekuvuruga, nitakupanga huko mbele. Haleluya. Haleluya. Sema huko kuna barabara ya dhahabu, kwa sababu napenda dhahabu tafuta kanyaga. Ya. Sijui naenda wapi, nazuia. Tutaenda kwa mbele. Kwa bishop is someone who is taking care of the church of God. Ambao chini yake kuna watu wanaoongoza, ana take oversight. Anaitwa overseer. Haleluya. Haleluya. Unajua tafsiri iliyopewa leo ya bishop au overseer ni kama apostle shemeji. Kwa sababu kuna kanisa Kigamboni, Sinza, Mbeya, Dodoma, anaitwa bishop. Actually, maana ya bishop, I can be a bishop. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu nasimamia basically sio makanisa lakini watu. Si ndio? Si ndio? Na karakteristics ya kwanza, hao watu nawafundisha. Ya pili nawasimamia. Sawa? Sawa. Kwa unaweza ukafundisha bila kuwa bishop. Yes. Lakini ukipewa watu chini yako inaitwa nini? Bishop. Mwangalizi. Sasa Biblia imeweka neno mwangalizi, haijasema mwangalizi wa makanisa, imesema mwangalizi wa watu. Haleluya. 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 Umeelewa eh? Unaweza kukaa. The moment people are reporting to you katika kanisa la mahali, that's bishopric. Huyo ni bishop. Mabishop mpo eh? Au mnasikilizia kwanza kwamba mimi kweli nimefika level ya bishop? Okay. Wazee mpo? Wazee mpo? Watoto? Vijana? Watoto sina wale machua. Watoto wadogo nawaandikia ya kwamba msitende dhambi. Lakini mtenda dhambi tunaye mwombezi, Yesu Kristo mwenye haki. Haya ni unawahakikishia watoto juu ya uzima wao waliopokea, uzima wa milele. Maana kama anasema saa hiyo baba, kunyoa denge ni dhambi. Matoto ya watoto, maswali ya watoto. Bado wako na sin conscious eh? Wanapambana wahakikishiwe usalama wao. Kwa baba, kuvaa suruali ni dhambi. Watoto. Watoto. Kwa hiyo baba, nikikosea nitaenda mbinguni. Watoto. Kwa hiyo baba, nikikufuru je? Sasa hutaki kumwambia acha utoto. Wala hutaki kumwambia ukikua utaacha. Unatakiwa umkuze. Kuna mkuzaje? Shule. Haleluya. Mpaka awe na uhakika na kuhesabiwa haki kama alivyo na uhakika na jinsia yake. Wangapi kiamka asubuhi anaenda kucheck kwenye kioo, nivae suruali au sketi, blouse au shati, niongee kiume au kike, kwa kujiangalia kwenye kioo. You wake up know you are a woman or a man. Si ndio? Si ndio? Kwenye kuhesabiwa haki unatakiwa ufike level hiyo ya kwamba nothing can take it out of you. Haleluya. Haleluya. Sasa kama umefundishwa mara moja kwa miezi 10, ukapita huko kala mataputapu mengine, siku ya unajua mbinguni kwenda sio lele mama, asema hapo inawezekana kweli. Na unasema mimi namfuatilia sana apostle. Kumbe mmemsikiliza mwaka 2018. Haleluya. Mwambie mwenzako naelewa. Kwa hiyo kuna namna wanatakiwa kuhudumia, sawa? Na wanafundishwa kabisa wasitake mapato ya nini? Ya aibu.
Wasitake mapato ya aibu. Ina maana kuna namna wanavyotakiwa kuishi decent na wanaowaongoza. Hata kama una mahitaji. Hata kama una mahitaji. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Okay. Sasa tuangalie mambo kadhaa. Wakorinto wa kwanza. Kwa hiyo maandiko yanatupa nafasi ya kufundisha mwenendo wa watu dhidi ya viongozi wao, kama ambapo yanatupa nafasi ya kutufundisha mwenendo wa viongozi dhidi ya watu wanaowaongoza kwenye kanisa la mahali. Si ndio eh? Si ndio? Yote yanafundi. Nakumbuka nilichowaambia siku moja. Sio siku moja, mara nyingi. Mambo yoyote yanayofanyika katika kanisa la mahali lazima yafundishwe. Si ndio eh? Si ndio? Lazima apewe maelekezo kwa jicho la Kristo. Kwa kuanzia kwa huyo huyo Kristo unafundishaje? Haleluya. Haleluya. Hata namna ya kuandika notes kanisani inafundishwa. Notes. Sema notes. Yeah. Na sasa hivi nikagua hapa mtacheka. Kuna wengine hawana notes kabisa. Wanaandika mistari ya Biblia. Mistari ya Biblia sio notes. Mke wangu anajitahidi sana. Ulianza hapo? Ah, sawa. Leo tarehe ngapi? 21 eh? Unaanza kukagua mke wako kwanza. Sunday 21st November. Ni leo eh? Sawa. Ya pili, sura, page ya kwanza, page ya pili, page ya tatu, page ya nne, page ya tano. David anakuharibia mwanangu. Page ya sita. Mke wangu anafanya vizuri. Page 6. Nani kama mama? Ngoja ngoja kwanza twende kwa episkopo. Wasema hati yake ndogo jamani, muonee huruma. Umeanzia hapa. 1, 2, 3, 4. Hajamkuta mke wangu. 5 yenyewe hajatimia, mtumishi wa Bwana. Mimi niliwaambia siku moja nitakagua notes. Mnafikiri nilikuwa natania? Umeanzia hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unataka mzidi mke wangu kidogo. Sio vizuri. Sema do not never outshine the master. Lakini sikaacha hiki sehemu hapa. Tukihamisha hii. Naye ameruka. Umeona sasa eh? Na ukiangalia ni notes. Kwanza hapa hamna mstari wowote, ni maelezo. Hapa pia hamna mstari, hapa hamna mstari, ni maelezo tu. Hizo ndo notes. Hapa hamna mstari, sehemu tatu. Mstari uko kwenye sura ya nani? Pepa ya ngapi? Kurasa wa ngapi? Wa 4. Umeona mna kuandika notes? Ah, Susan. Tusitaniane. Mimi naongea maneno mengi, unaandika mawili. Umeanzia huku? Umeanzia hapa. Au unaenda huku mbele? 1, 2, mstari bado haupo, safi. 3, mstari bado haupo. 4, mstari bado haupo. Say. 5 ndio mstari upo. 6, 7, kamzidi mke wangu. 8. Unaona sasa? Hey, this is not writing. Mtumishi wa Bwana. Utahama JFG yake ya nani? Umeanzia wapi mtumishi wa Bwana? Hapa 1, 2, 3, 4, 5. Si mbaya. Si mbaya. Mtumishi wa Bwana naomba. Kaa mbele na yeye shida. Anaandika hati ndogo, ngoja tuone itakavyokuwa. Umeanzia wapi? 1, 2, 3. Ila hati yake ya upole kama yeye mwenyewe. Mtumishi wa Bwana. Umeanzia hapa. Kurudi nyuma. Kaishia hapa. Hii hapa tayari naona pia. Umechelewa eh? Aka sawa. Ila sasa unaona hasara ya kuchelewa mtumishi wa Bwana. Nani mwingine? Hekima hebu naomba.
Nione kama umetumia hekima. Jamani, hii sehemu ya mafundisho yangu msijatoka, ndo naangalia hasa kwa kuangalia viongozi. Na hapa 21 hapa 1 2, naangalia na walipoanza kuandika mstari. 3 4, 4 ndo umeanza. 5 6 7. Umejitahidi. Umejitahidi 7. Happy naomba. Si wachungaji hawakagui, ngoja mimi nikague. 1 2 3 3, umeanza kuandika mistari wakati nimeongea mambo mengi pale mbele. 4 5, ongeza bidii. Ongeza bidii. Sawa, nakuona una ise hapana. Ndio maana unalala. Umeanza kuandika wapi? Okay. Mimi nikajua. Kaanza kuandika mpaka kwenye maombi. Maombi Pastor Benedict, mistari kama yote. Nipe 5 kwanza. Alafu 1, naanza 1 hapa. 1, hii ni nusu, 2 3 4 5. 5 iliyotimia. Bado. Mimi nimeongea sana hati. Naomba. Mary, kama umetuaibisha, msiogope. Kwani nimeandika nini kingine hapo cha ajabu? Relax. Relax. Relax kabisa. Kama umeandika barua kwa nani ndio nitajua. 1 2 3 4 5, sawa. Naona ni mnene mwandiko wako. 6 7. Samahani. Wewe unataka kunizidi hata mimi ninayoongea. Nasikia unaongeza notes hapo. Kwa nini muongeze notes? Ukienda kanisa, umeanzia wapi mtumishi wa Bwana? 1 2. Umechelewa? Punguza mechi za Simba na Yanga. Haya. Shikamoo mama. Mama ukifikisha 3 mimi nitakuonea huruma. Umeanza hapa mamangu 1 2, bado hajaandika mistari hapa. Umeruka hapa bahati mbaya 3 4 5. Mama umeandika sasa hivi? Sawa. 6. Mama. Sawa. Bwana asifiwe. Wewe ni mgeni, naomba utuchangaze kidogo. Wageni jamani, hatua mind. Kweli mgeni. Mgeni kaandika sana 2. Kurasa 2. Sio vibaya, si hatujamfundisha eh? Umeona kila mambo ya roho anafanya nini? Yanafundishwa. Mtumishi wa Bwana. Naona. Wewe kwenye simu. Nataka nione kwenye simu. Kwani mimi sijui kusoma simu? Eh? Mbona una akina Fibi? Nataka ya leo. Mtumishi anionyesha notes za nyuma ili iweje? 18 Novemba. Tarehe umeandika? Sawa. 21. Okay. Hii moja. Bado. Sasa wewe una copy. Hii hapa ikipotea inapotea na yeye. Yeah. Sasa ili usikopi huo unaandikia moja kwenye daftari. Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana. Jamani, acheni kufunga vidole hivi eh. Iko wapi? Ya hapa. 1 2 3 4. Umechelewa? Hapana. Kwa hiyo mimi nikiongea sana ananipa mwenyewe kabla hata sijaomba. Yaani nasikuachi. Unajua kwa mwanafunzi anasema 2 mara 2, anasema haraka ili asichaguliwe. 2 mara 2 2. Alafu bado anachaguliwa. Umechora hapa vizuri. Speed.
Ongeza mwanangu. Mimi nimeongea vitu vingi hapa vya maana tu. Nani aliyezidisha 3? Mwingine nyosha mkono juu. Ziko ngapi? 5. Wewe ngapi? 2. Pastor yako ni nani? Ha, Bishop. Angalia wanafunzi wako. Tumishi ngapi? Tajie tu ngapi? 3. Bado ngapi? Yaani kama mke wangu amekuzidi ongeza bidii. Ngapi? Page ngapi? 5. Ngapi mtumishi wa Bwana? 3. Ngapi mtumishi wa Bwana? Umeandika kwenye simu. Na wewe? 2. Na wewe mwaminifu wa Bwana? 2.5. 2. 7.5. 6.5. 3. 2. 4. 2. 1. 2. Mtumishi wa Bwana ngapi? Ngapi? Kwenye hiyo daftari yako hiyo hiyo. 6.5. Wanasema hizi ni 2. Sita za ni 2. Okay. Nani bado? Julius ngapi? Sawa. Hivi ukiandika 2, ukienda kurevise kweli itakaa? Bible, unafanyaje revision nyumbani? Narudia audio. Tusiporekodi. Mtu amekuomba daftari yako. Okay, achana na audio. Umeitwa kufundisha somo hili hili mahali. Unaanza kuhangaika kutafuta notes. Kumbuka naambiaje, unapofundishwa mambo mawili unajifunza. Moja, ujumbe. Pili, pattern. Kwa sababu siku moja utaitwa kufundisha kitu hicho hicho. Si sawa eh? Ndio maana sasa unaogopa kumpa mtu nafasi ya kufundisha mambo uliyomfundisha tayari, sababu hana notes hana. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Sasa siku msioijua nitakagua tena. Wote mlio chini ya 5 hamjanitendea haki. Haleluya. Haleluya. Kwa angalia mi daftari langu lilo kubwa. Na mambo mengine nimeongea sijaandika huko. Mengine nimeongozwa kusema hapa hapa. Kwa haleluya. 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 Kwa improve that, au sio? Do improvement. Yeah. In fact, mwishoni naweza ukakagua tena kama mmeelewa haya naye, kwa sababu na lisali moja hapo nataka nione umeandika kurasa ngapi. Unajua mimi huu mpaka mke wangu ananiambia mbona unanunua kila wakati? Kwa sababu zinajaa. Zinajaa. Hizi zinajaa. Nikaona ninunue kubwa. Nilinunua mpaka counter book. Nikaliandika la yenyewe kumbe sio kitu, ikajaa. Haleluya. Haleluya. Hautaki kuitwa kuhubiri mahali, unaitwa kufundisha maombi, unaanza kuumwa kichwa. Unajua kwa nini napenda kumwambia Pastor Benedict afundishe maombi? Ni kwa sababu ameandika systematic. Ndio maana unaona ana flow. Yaani ana flow mpaka anasema endelea mtumishi wa Bwana. Like kuna namna kama hujaandika, unasema hivi hapa apostle alimaanisha nini? Ungeandika alichomaanisha wakati anamaanisha, wakati anaongea. Itakusaidia sana kwenye kufundisha. Sometime hata kwenye kufanya revision. Umeelewa eh? Kwa notes inavyoandikwa huandiki mistari. No, unaandika maelezo. Mistari sio kwenye Biblia. You have the verses in your Bible. Lakini haya maelezo nayokupa Vigiriki ninavyotamka, Viebrania ninavyotamka, you don't have them. Kwa hiyo fanya nini? Write them. Kingine, usipoandika rahisi ulale. Very easy. Alafu nasema na pepo la usingizi. No. Unarelaxisha mwili wako. Haleluya. Na hapo bado sijaanza somo la leo. Kwa hiyo usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Maneno haya yanapatikana kwenye Wakorinto wa kwanza 9:9. Paulo akiwa anarifaa Matendo ya Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Anza kusomea hiyo. Matendo ya Mitume. Eti Matendo ya Mitume. Wakorinto wa kwanza 9:9.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Tulia. Tumesema hivi, Torati ya Musa ina fundisho linalomhusu Kristo katika kufa na kufufuka kwake, si ndio? Si ndio? Na matokeo ya kazi hiyo, si ndio? Na mwenendo wa hao walioamini, si ndio? Ikiwa ni pamoja na namna ya kuwahudumia watumishi au wahudumu wa kanisa la mahali. Iko sawa? Paulo anaanza kutafuta hilo fundisho la namna ya kuhudumia watumishi wa kanisa la mahali kwenye Torati ya Musa. Anaenda kwenye Wakorinto wa kwanza 9:9. Soma tena.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa.
Ngoja nikwambie, imenukuliwa kwenye kitabu gani?
Torati ya Musa.
Torati ya Musa. Torati ya Musa ni vitabu gani? Vitano. Ni kimojawapo, si ndio? Na huu mstari umenukuliwa kwenye Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Twende kwanza Kumbukumbu la Torati alafu turudi hapo. Weka kamba hapo katikati. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Paulo amenukuu, sikiliza vizuri, amenukuu sehemu ambayo ametajwa ng'ombe, ameweka mtumishi. Kwa hiyo kusoma Torati ya Musa inabidi uwe na ufahamu wa namna ya kusoma. Maana unaweza ukafikiri Musa alikuwa anamaanisha ng'ombe. Haleluya. Kwa namna Musa alivyoandika Injili, namna Musa alivyoandika maagizo ya kanisa la mahali, hajatumia, sio sehemu zote ametumia watu. Sehemu zingine ametumia ng'ombe. Umeona eh? Kwa mtumishi anafananishwa na nini? Ng'ombe. Ng'ombe pale Kiingereza chake ni ox au oxen, ambao ni fahali, wale wanaofanya kazi. Can you imagine mtumishi amefananishwa na fahali? Sio ng'ombe tu, lakini an ox. Unajua ukitaja fahali unataja ng'ombe wanaotumika kwenye kazi za shamba. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mtumishi sio kazi lele mama, ni kazi kweli kweli. It is a toil, it's a labor. Sio kazi kidogo. Haleluya. Mtu mmoja aliwahi kusema watumishi wa Mungu ni wavivu sana. Shida kwa nini? Amewazidi kipato. Nikamwambia mmoja, unajua kuandaa article moja ile read more, read more WhatsApp inachukua dakika ngapi? Muulize mke wangu. Masaa 3, sometime 4. Mtu analala, anaota, anamaliza, mimi na type. Anaamka ananiambia, mume wangu hujazima taa. Hapo maana yake amepiga sehemu ya kwanza ya usingizi, anageuka ananikuta niko macho mwanaume, naendelea. Alafu kesho wewe unakaa unapanga namna ya kupata hela. Kesho una milioni 1, mimi na article moja. Wanidharau. Mimi mvivu. Jamani, is that appropriate? Hallelujah. Kama na mimi ningetumia masaa hayo matatu kwa ajili ya hela, nisingepata milioni 1. Doing the same business. Kwa kuwaita watumishi wa Mungu wavivu kwa sababu umewazidi kipato is wrong. Is wrong. Mimi kuwa na uhakika ya kwamba hili somo natakiwa kufundisha, uwe na uhakika. Nimesoma Biblia ya Kiswahili, nimesoma Kiingereza, sio Kiingereza kimoja, nyingi, Amplified is a English version. Nimesoma na Kigiriki kutafuta neno linalofaa litumike hapo likusaidie. Nimesoma na Viswahili vingi, TKU. Sio tu Kiswahili ninachosoma SUV wewe. Na tafsiri ya kusoma kwa rahisi. Sometime naenda na NEN. Sometime naenda na The Message Bible. Anatafuta chakula cha kufundisha nusu saa, natumia masaa 10.
Watumishi wa siku hizi wavivu. Wewe ndo unamvivu.